Simba Sports Club wapo katika nafasi nzuri baada ya kutinga katika hatua ya makundi kwa kuwatoa Primeiro de Agosto kwenye hatua hiyo ya mtoano baada ya kushinda goli 4-1, goli 3 wakizipata ugenini na goli 1 wakilipata nyumbani. Vile vile Simba Sports Club wapo kujiandaa na michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara na mchezo wao mkubwa ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 23 ya mwezi huu wa 10 mwaka wa 2022, wanaenda kukutana na mtani Young Africans. Katika mchezo huo ni mchezo ambao Simba Sports Club wanacheza wakiwa ugenini na ni mchezo mgumu sana kwa Simba Sports Club kwa sababu wanaenda kukutana na Young Africans ambao ni watani wao wa jadi, na wakikutana katika michezo yao hakuna mchezo rahisi, haijalishi timu gani inakuwa bora, timu gani inakuwa mbovu. Kwa hiyo mchezo unawakabili Simba Sports Club ni mchezo wa Young Africans. Pia tukumbuke Young Africans wameweza kutolewa katika hatua ya kufuzu kwenda makundi kwenye klabu bingwa barani Afrika, na wao ndio walikuwa wawakilishi wengine ambao waliwapeleka Simba Sports Club katika hatua ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika msimu huu wa 2022 2023. Simba Sports Club wamezidi kuwakosha mabosi wao baada ya kuonyesha kiwango bora katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini vile vile wameweza kuonyesha uwezo wao mkubwa na uzoefu katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Tukumbuke Mohamed Dewji yeye ni boss wa Simba Sports Club. Yeye alizungumza yake, lakini pia hakuishia hapo baada ya Simba Sports Club kufuzu katika hatua ya makundi. Leo pia ameweza kuzungumza yafuatayo kuelekea katika makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Mo Dewji ameweza kuzungumza yafuatayo. Tulianza kwa kuchechemea, tulianza tukiwa wadogo kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na sasa ni wakubwa, tunaenda kukutana na timu kubwa na tunacheza na wakubwa wenzetu. Tunatakiwa kujipanga zaidi ili kwenda kuonyesha ubora. Bado tunaamini Simba siku moja itatwaa ubingwa wa Afrika. Hayo ni maneno ya bilionea Mohamed Dewji ambaye pia anaipenda klabu ya Simba Sports na amekuwa akifanya uwekezaji mkubwa sana kwa ajili ya kuifanikisha klabu hiyo ili kuweza kufika mbali katika hatua ya michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Maoni yako ni yapi juu ya kiwango ambacho wamekionyesha Simba Sports Club kwenye michezo ya klabu bingwa barani Afrika mpaka kufika katika hatua ya makundi? Na je, una maoni gani juu ya mchezo ambao unakuja wakikutana na Young Africans, mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara tarehe 23 ya mwezi huu wa 10 mwaka wa 2022? Pia maoni yako ni yapi kwa Mohamed Dewji ambaye anajitoa kimasomaso kwa ajili ya klabu hii ya Simba Sports? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5.